Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Alhamis, juma la 16, kipindi cha mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 19 aya ya kwanza hadi ya pili, aya ya 9 hadi ya 11 na aya ya 16 hadi ya 20. Na somo la Injili linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 13 aya ya 10 hadi ya 17. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Wanafunzi walimwambia Yesu, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele. Lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Kwa maana amini nawaambia, manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi wasiyasikie. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa katika Kristo, Injili ya leo inatutafakarisha juu ya shabaha au lengo la Bwana wetu Yesu Kristo kutumia mifano. Katika Biblia inaonyesha sababu mbili kuu zilizomfanya Yesu atumie mifano. Kwanza, alifanya hivyo ili kutimiza unabii. Tukiendelea sana katika aya ya 34 inasema, Yesu aliwaambia watu hayo yote kwa mifano. Hakuwaambia chochote bila kutumia mifano, ili jambo lililonenwa na nabii litimie, linalosema, nitasema nao kwa mifano, nitafichua yaliyofichika tangu kuumbwa ulimwengu. Nabii aliyetajwa na mwinjili Mathayo ni mwandikaji wa Zaburi, yaani mzaburi. Katika ile Zaburi yake ya 78 aya ya pili, nitasema nanyi kwa mafumbo, nitasema mambo yaliyofichika tangu kale. Mzaburi aliandika maneno haya kwa kuongozwa na Roho ya Mungu kwa mamia ya miaka kabla ya Yesu kuzaliwa. Hivyo Yesu anathamini njia hii ya kufundisha. Pili, Yesu anasema kwamba alitumia mifano ili kutenganisha watu ambayo moyo wao umekuwa mgumu. Anaposema, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, lakini wao hawakujaliwa. Maana aliye na kitu atapewa na kuzidishiwa, lakini yule asiye na kitu, hata kile alicho nacho kitachukuliwa. Ndiyo maana ninasema nao kwa mifano, kwa sababu wanatazama lakini hawaoni, wanasikiliza lakini hawasikii wala hawaelewi. Mifano ya Yesu ilifunua nia za watu jinsi gani? Katika visa fulani alitaka wasikilizaji wake wamuombe awafafanulie mifano ili waelewe maana kamili ya maneno yake. Watu wanyenyekevu walikuwa tayari kuuliza maswali, lakini wenye kiburi ambao wana moyo mgumu au wasiopendezwa hawakutaka. Basi mifano ya Yesu iliwafunulia kweli wale ambao walitamani kutoka moyoni kuzijua, na wakati huo huo mifano yake iliwaficha wenye kiburi ile kweli. Mifano ya Yesu ilitimiza makusudi mengine yenye faida. Iliamsha upendezi kwa kuwachochea watu kusikiliza. Iliwawezesha kupiga picha akilini na kuzielewa kwa urahisi kama ilivyotajwa mwanzoni.
Mifano ya Yesu iliwasaidia wasikilizaji wake kukumbuka maneno yake. Mahubiri ya mlimani yaliyo katika Injili hii ya Mathayo sura ya 5 aya ya 3 hadi ile sura ya 7 aya ya 27 ni mfano mzuri unaoonyesha jinsi Yesu alivyotumia mifano mingi. Hesabu moja ilionyesha kwamba kuna mifano zaidi ya 50 katika mahubiri hayo. Kumbuka kwamba mahubiri hayo yanaweza kusomwa kwa sauti kwa dakika 20 hivi. Hivyo wastani mfano unatajwa karibu kila sekunde 20. Ni wazi kwamba Yesu aliona faida ya kutoa picha akilini. Tukiwa wafuasi wa Kristo, tuige njia yake ya kufundisha kwa kutumia mifano, kama vile viungo vinavyoongeza ladha ya chakula. Mifano yenye matokeo inaweza kufanya ufundishaji wetu uvutie zaidi. Pia, mifano iliyofikiriwa vizuri inaweza kufanya kweli nzito zieleweke kwa urahisi. Alipofundisha mara nyingi Yesu alilinganisha mambo kwa njia rahisi, akitumia maneno machache tu. Hata hivyo, maneno hayo rahisi yaliwawezesha watu kuona mambo waziwazi na yaliyofundisha kweli za kiroho zenye maana kubwa. Kwa mfano, alipowahimiza wanafunzi wake wasihangaike mahitaji yao ya kila siku, alilinganisha hali yao na ndege wa mbinguni na mayungiyungi ya shamba. Ndege hawapandi wala kuvuna, na mayungiyungi hayasokoti wala kufuma, lakini Mungu anawatunza ndege hao na maua. Ni rahisi kuelewa jambo kuu kwamba ikiwa Mungu anatunza ndege na maua, bila shaka atawatunza wanadamu wanaoendelea kuutafuta kwanza ufalme wake. Yesu pia alitumia sana sitiari, ambayo ni njia ya kulinganisha mambo iliyo na matokeo hata zaidi. Sitiari huzungumzia kitu fulani kama kwamba ni kingine. Alitumia sitiari. Yesu alilinganisha mambo kwa njia rahisi. Pindi moja aliwaambia wanafunzi wake, ninyi ndiyo nuru ya ulimwengu. Haikuwa vigumu kwa wanafunzi kuelewa waziwazi maana ya sitiari hiyo, kwamba kupitia maneno na matendo yao wangeangaza nuru ya kweli ya kiroho na kuwasaidia wengine wamtukuze Mungu. Sitiari nyingine ambazo Yesu alitumia, ninyi ndiyo chumvi ya dunia, na yeye akasema mimi ndiye mzabibu, ninyi ndiyo matawi. Mifano hiyo ina matokeo sana na ni rahisi kueleweka. Pia tukumbuke kwamba Yesu alijiita mchungaji mwema na kuwaita wafuasi wake kondoo. Maneno ya Yesu yanaonyesha kwamba alijua vizuri tabia za kondoo. Alijua kwamba kuna uhusiano wa pekee kati ya wachungaji na kondoo wao. Alitambua kwamba kwa kawaida kondoo wanakubali kuongozwa nao, wanamfuata mchungaji wao kwa uaminifu. Kwa nini kondoo wanamfuata mchungaji wao? Yesu alisema ni kwa sababu wanaijua sauti yake. Tukisoma Injili ya Yohane sura ya 10 aya 2 hadi 4 na ile aya ya 11. Je, kweli kondoo wanaijua sauti ya mchungaji wao? Ni swali la kujiuliza kwetu sisi wa Kristo. Hivyo, bila shaka Yesu alikuwa mwalimu mkuu kama vile tumeona katika sehemu hii. Kazi yake kuu maishani ilikuwa kufundisha na kuhubiri habari njema. Hiyo ndiyo kazi yetu kuu pia. Sababu za kuwa mwalimu mwenye matokeo ni kubwa. Kuwafundisha wengine ni njia moja ya kutoa, na tunapotoa kwa njia hiyo tunapata furaha. Furaha hiyo ni shangwe ya kujua kwamba tunawapa wengine kitu chema na chenye kudumu, yaani kweli kumhusu Mungu. Tunaweza pia kuridhika kwa kujua kwamba tunafuata mfano wa Yesu, mwalimu mkuu zaidi aliyepata kuishi duniani. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Patrick Mswazi Dominic wa shirika la wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina.